Yes, siku njema na ya kipekee msikilizaji ni hii hapa tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Karibu sana msikilizaji wangu mpenzi, popote pale ulipo katika siku njema hii ya leo, tuungane pamoja mpaka saa 2 kamili usiku, na tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndiyo. Yes. Mi Veronica Frank naungana nawe Jumatatu mpaka Ijumaa. Karibu. Leo tunaanza mkasa wetu mpya baada ya kukamilisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Aaron ambao tumeenda nao sasa siku kadhaa. Na huu wa Aaron ndo mkasa wetu wa kwanza katika mwaka 2025. Kipekee sana ni kushukuru ambaye ulifungua mwaka pamoja nasi na kufuatilia ripoti ya leo. Na kama umechelewa wala usipate shida, unaweza ukatufuatilia katika YouTube channel yetu ya EFM Tanzania na ukapata kufahamu pale ilipoanzia na hata jana ilipoishia. Yeah, karibu. Karibu sana. Sasa leo tunaanza mkasa mpya. Huu ni mkasa wa pili kwa mwaka 2025. Nikwambie, hii ni moja kati ya simulizi ya kipekee sana. Utasema Vero, kila simulizi unasema ya kipekee. Yes, mpaka tunaileta kwako, maana imebeba vitu vya kipekee ambavyo vina sababu ya kukuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Leo tunaanza mkasa mpya wa ndugu yetu mpendwa, rafiki yetu, naamini atakuwa rafiki yako pia, anaitwa Lameck. Lameck, hili ndilo jina lake. Karibu tumsikie kwa mengi ambayo anashare pamoja nasi. Yes. Lameck anasema mimi kwa asili ni Mtanzania. Nimezaliwa katika ardhi ya Tanzania hapa, na Lameck anasema kwenye familia yetu, namaanisha babangu pamoja na mamangu, kwa familia kwenye ukoo tumezaliwa watoto wengi, maana babangu yeye alikuwa na wake watatu na mimi ni mke, yani mimi nimezaliwa kwa mke wa pili. Mimi Lameck nimezaliwa kwa mke wa pili wa babangu. Kwa hiyo ina maana na ndugu zangu ambao kwa mama wa kwanza na mimi nao ambao nimezaliwa nao tumbo moja, ina maana wale ambao tumezaliwa tumbo moja kwa upande wa mama. Halafu tena baba alioa mwanamke mwingine, kwa hiyo wakawa wanawake watatu. Babangu yeye anajishughulisha na masuala ya tiba na ni mtu ambaye alipata umaarufu sana kutokana na kufanya tiba. Naweza nikasema kwa lugha ambayo unaweza ukaielewa ni mganga. Hiyo ndio shughuli kubwa ambayo mzee wangu anaifanya. Na tulikuwa tukiishi katika makazi ya eneo moja. Yaani baba yetu anapooa mke wake wa kwanza, ina maana atamjengea eneo lake. Anapooa mke wa pili, sio kwamba atakaa mbali na maeneo yale, ina maana naye atajengewa maeneo yale yale, lakini atajitegemea na watoto wake. Halikadhalika pia hata mke wa tatu na yeye pia alipewa eneo lake, na hapo akaanza maisha yake. Kwa hiyo mzee ana ratiba zake binafsi ambazo sitaka kuzizungumza sana. Anajua namna gani ambavyo anawahendo wanawake wote watatu, lakini walikuwa wakikaa sehemu moja. Kutokana na majukumu ya mzee wangu, mara nyingi pia alikuwa akisafiri, na hata akiwa hapa nyumba yetu haikauki wageni. Wageni wanakuja hapa mara kwa mara kwa kuhitaji msaada wa kimatibabu, wa kiushauri, kwa sababu mzee wangu inaaminika kwamba ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kusaidia watu, kuwapa mashauri na vitu kama hivyo. Niliona watu mbalimbali wakiwa wanakuja hapa nyumbani kwetu, walio wagonjwa, watu ambao wanahitaji kutatuliwa changamoto zao. Kwa mfano, wanaohisi kwa namna moja ama nyingine wameharibiwa maisha yao kwa njia za kichawi, wale wengine pia ambao wanahitaji mahusiano yao yaendelee kuwa na utulivu. Kwa mfano, mtu ana mke wake au ana mume wake, anamuona mwenza wake hana utulivu, Basi anapofika hapa kwa mzee wangu, ziko dawa, iko namna ambavyo unaweza ukamtuliza mume mapepe, mume asiyetulia anatulizwa, anatulia. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanawake wengi kweli hapa kwa ajili ya kupatiwa hizo dawa za mvuto zingine. Kwa mfano wako wanawake au wanaume ambao wako katika tunasema lugha nzuri, wako kwenye biashara. Unaona, kwa mfano labda mwanamke ambaye anajiuza, anauza mwili wake, anataka akienda mahali au watu wawe tension na yeye, yeye akitokeza sehemu watu wavutiwe na yeye, hata anapokutana na watu wapya wavutiwe na yeye. Kwa hiyo anapata dawa ya mvuto. Na mvuto sio tu kwenye eneo la mapenzi, hata mvuto kwenye mambo ya kibiashara na mambo mengine mbalimbali. Hizo ni baadhi tu ya dawa ambazo mzee alikuwa akizitoa katika familia ya sisi sote, mke wa kwanza, mke wa pili na hata mke wa tatu. Baba, yani mzee wetu, alikuwa ana upendo sana na baadhi ya watoto. Mimi ni mmoja kati ya mtoto ambaye baba pia alitokea kunipenda. Lakini nilikuwa na kakaangu ambaye yeye amezaliwa kwa upande wa bi mkubwa, ambaye pia baba alikuwa akimpenda sana. Na mimi nikizungumza hivi kuna mtu unanielewa, yani upendo usiofichika. Yani mimi hata nikikosea baba anaweza akasema mwacheni, lakini mwingine anaweza akakosea lazima apate adhabu. Umekosea lazima uadhibiwe. Lakini inapokuja kwa habari ya mimi, baba alikuwa anakuwa mnyonge kwamba mwacheni mwanangu, mwacheni mwanangu. Kwa kuna upendo ambao hadi familia wanajua kwamba huu ni mtoto wa baba. Na sio mimi tu, kulikuwepo na kakaangu kama ambavyo nimeeleza hapo mwanzo. Lakini sio sisi tu, alikuwepo pia na binti, yani mdogo wangu, au unaweza nikasema mdogo wetu, ambaye na yeye alikuwa akipendwa sana na baba. Baba ana watoto wengi kwa uzao wa mke wa kwanza, wa pili na watatu. Lakini yote juu ya yote, haya ni maisha tunaishi, na hapa nyumbani palikuwa hapapungui chakula. Watu wanakuja wanaleta mbuzi, watu wanaleta kuku. Yani sisi hapa unazungumza kuhusu nyama, yani sisi tunakulaga nyama. Tutakula kuku, tutakula kuku, tutakula mbuzi, tutakula mbuzi, wakati mwingine ng'ombe anadondoshwa. Chakula hakipungui hapa. Lakini wako wale ambao wamefanikiwa mambo yao, changamoto zao zile zilizokuwa zinawakabili hazipo tena, wanakuja kutoa shukrani. Walikuja kutoa shukrani hapa. Kwa hiyo kiukweli tulikuwa tukiishi vizuri, na hata tulikuwa na mifugo tunafuga. Kwa mfano, labda mzee amemwambia mtu, wewe utahitaji upate mbuzi labda mweusi mwenye madoadoa hivi hivi, huyo mbuzi yuko hapo. Kwa ataanza kusema basi mzee nifanyie tu utakavyoona, shilingi ngapi, na maana atalipia. Mbuzi yuko kwenye zizi. Kwa hiyo ni kwenda kukamata yule mbuzi kwenye zizi na mwisho wa siku kuchinjwa, na utaratibu yeye yule ambaye amekuja pale kwa ajili ya kupata matibabu, sehemu kubwa ya nyama anakula ni vile vitu vya ndani ndani vile, labda damu atakula, atakunywa mbichi pale kutokana na tatizo lake. Lakini hii nimeiona mara nyingi kwamba atakunywa damu mbichi labda ni ya mnyama, alafu baada hapo atapikiwa vile vitu vya ndani ndani, kwa atakula vile ya ndani ndani, huku nje huku sisi kwenye mapaja, kwenye vipapa. Lameck, leo ndo tumeianza simulizi hii. Karibu sana ufuatilie mkasa huko, karibu ujifunze mambo mapya, yes, kwenye safari yako ya maisha. Najua katika maisha yako, sijajua una umri gani hapo unasikiliza. Inawezekana una umri mkubwa kidogo na umekutana na mengi, umeyasikia mengi. Yes, natamani uyasikie haya pia Lameck ambaye ameshare pamoja nasi. Inawezekana pia kuna mwingine haya akawa ni mapya kabisa kwako, unasema mbona ya mambo mimi sijawahi yasikia, lakini ndio utakuwa umeanza kusikia na yatakufunza mengi katika maisha ambayo tunaishi sasa. Katika ulimwengu ambao tunaishi sasa, ni vyema tukajifunza kila siku, kila siku inaitwa leo. Yes. Lameck anasema basi hivyo tunazidi kufurahia maisha ambayo tunaishi na tumekuwa hapa. Haya ndo maisha yetu. Haya ndo maisha yetu. Na kuna watu ambao baba amekuwa yuko nao karibu na mimi nikiwepo, lakini mimi si yule ambaye nilikuwa nikiambatana naye mara kwa mara. Yupo kakaangu ambaye yeye ndiye ambaye alikuwa akiambatana naye mara kwa mara.
Kwa mfano kakaangu baba amempeleka, hata anajua pia baadhi ya dawa, yani uko wapi mashambani wanaenda wote. Hata ikafika kipindi safari wanasafiri na kaka, wanaenda wote. Kwa hiyo hata kaka unaweza ukasema una shida fulani, yeye akajua akupe dawa fulani akusaidie. Kwa hiyo naweza nikasema ni kama mtu alikuwa anamuandaa kwa kile ambacho anakifanya, maana mara nyingi alikuwa pamoja naye. Na kaka yeye ameanza kuambatana na mzee akiwa bado kijana mdogo. Pale tu alipomaliza darasa la 7 kaka aliambatana na mzee. Kwa hiyo sisi tupo na uzuri kwamba mzee wetu yeye alitupa nafasi, wale ambao wanapenda kusoma wasome. Yani sio shida yake kwamba eti kwa sababu yeye ana vitu anaviamini basi wote sisi hatufanye tuwe watoto wa mganga. Wale ambao wanaona wanaweza, mama zao waliwapambania wakaenda. Kwa mfano kama mimi mama yangu alikuwa anatamani tusome, yani anasema nataka msome. Hicho ndicho ambacho alikuwa akisisitiza. Na kuna siku moja mama aliniambia, sitamani uje baadaye na wewe uje uishi maisha kama babako. Na hata nikamwambia mama kwa nini? Akawa anasema sipendi. Natamani uishi maisha ya kawaida. Maisha haya ambayo mzee wako anaishi mimi hata sipendezwi nayo. Lakini imekuwa hivyo. Na mimi hata nilimuuliza mama, kwa nini wewe sasa kama upendezwi na haya, kwani mlikutana na baba akiwa hafanyi hivi? Akasema ni historia ndefu, siwezi kuzungumza, lakini tu sitamani mtoto wangu aje ayarithi haya, aje ayaishi haya. Maana ina maana alikuwa anaona upendo ambao mzee wangu ananipenda, namna ambavyo ananitilia sana manane. Alikuwa akipenda kuniita kijana wangu msomi, kijana wangu msomi, na sifa nyingi ambazo alizidi kunipa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Lameck. Lameck anasema basi nayakumbuka haya. Siku zilizidi kusonga mbele na mimi niliendelea na masomo kwa sababu yuko mtu ambaye ananipusha ambaye ni mama, na nilipambana nikafika hatua nzuri. Nakumbuka nilimaliza zangu form 4 nikaenda mpaka form 5 na form 6. Mimi ni mtoto wa mganga. Yes, ni mtoto wa mganga na nasoma. Na anayenilipia ada, anayenisomesha ni mzee wangu ambaye ni mganga. Mzee wangu kuna jina ambalo walipenda kumuita, jina lake ambalo walipenda kumuita kwa sifa zake nyingi sana, walimuita Mzee Lambert. Mzee Lambert kwa Mzee Lambert. Kwa Mzee Lambert watu wanatoka mikoani, watu wanatoka wapi, wanakuja kwa Mzee Lambert. Ukisema basi utafikishwa hapa kwa Mzee Lambert na utatatuliwa changamoto yako na kila kitu kitakuwa sawa. Kuna muda ambao mzee anakuwa anafanya ibada, na maana kama anaongea na mizimu. Unaona, kuna siku hizo ziko maalum. Ina maana mtatoka hapo wote, mtakaa usiku mpaka usiku mnene mnakuwa hapo. Basi mzee anaanza kama kutoa mawaidha, anaanza kuzungumza, anasema vitu mbalimbali. Ni kama pia vile vitu vyake vinakuwa vinazungumza na yeye, anatuambia wale ambao ni wa vijakazi wake, watu wake ambao wanafanya naye kazi, atawaambia nini kinapaswa kufanya. Na mzee yeye husema anaweza kumuona mtu akiwa anaingia kwenye himaya yake. Yaani kwa mfano wewe umetoka huko unakuja, unaweza akakuona kwamba leo kuna ugeni, ugeni utakuja, ugeni ni hivi 1 2 3. Na Lameck anasema na hiyo mimi siku moja nilithibitisha, kwa sababu tukiwa tupo tu tumekaa, mzee akasema leo kutakuwa na ugeni tena, huyu mtu anatoka mbali na ni mtu mzito kweli kweli, anakuja. Na kweli alikuja mtu hapa akionekana na maisha mazuri, na hii inadhihirisha na vile ambavyo kwa uchunguzi wangu mzee wangu anaona vitu, anaona watu wabaya, anaona kila kitu, anaona. Niseme nini kwa habari ya maisha yetu? Tulizidi kuishi hapa. Changamoto ambayo ilikuwa kubwa japo tulizidi kupambana nayo, mahali ambako wanawake watatu wanaishi katika eneo moja, kulikuwa kuna vita vita vya hapa na pale.
Kumbuka huyu ana mke mkubwa na watoto wake, na sisi mama ana watoto wetu ambao ndo sisi, na huyu bi mdogo naye ana watoto, na huyu alikuwa na watoto vidogo vidogo. Yani baba, ukiangalia hata mimi nilivyozaliwa na ndugu zangu, yani ile ni faster faster. Yani pa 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 ndani ya mwaka kingine, ndani ya mwaka kingine. Kwa mfano hata kaka zangu hawa wameenda, yani wamepishana kidogo kidogo. Kuna wengine huku wamezalishwa na kule nako huyu bi mkubwa, yani watu wengine tunalingana lingana. Lameck anasema magomvi kama haya kutokea kwa wanawake, huyu anasema watoto wenzake, huyu sijui na nini, maneno maneno, magomvi magomvi kuhusu wanawake yalikuwepo, lakini mzee alikuwa na namna ya kuhandle ile jambo. Anawaita wote, anasema hiki ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye hili eneo, hakitakiwi. Kila mmoja ni maalumu hapa, bi mkubwa ni muhimu, bi mdogo ni muhimu, na huyu wa mwisho. Kila mtu ana umuhimu wake hapa, kila mtu ana watoto wake. Naamini kila mmoja anapata anachostahili. Kuna mtu ana malalamiko, anatakiwa asilishe malalamiko yake kwangu, na wala sio kumlalamikia mwenzie kwamba ndio chanzo cha hilo tatizo lake. Mambo kama hayo mimi nilimuona mzee akiwa anazungumza na kuwaweka sawa, na kuna muda anawaambia pataneni, kama walikuwa na migogoro anashikana mikono anacheka, lakini kila mmoja alipika kwake. Unaona? Na sisi watoto hatukuwa na shida sana. Sisi watoto hatukuwa na shida sana. Na hivi ndivyo maisha yetu yalivyokuwa. Hivi ndivyo maisha yetu yalivyokuwa. Lameck anasema kakaangu huyu ambaye ni mkubwa sasa, miaka imesogea, amezidi kuwa mkubwa. Ilifika kipindi mzee anaweza akaondoka akabaki, kuna wageni wanaweza wakaja akawafanyia tiba na wakaondoka. Ina maana amefika vile viwango vizuri ambavyo vinakidhi vinatakiwa. Mimi niliendelea na masomo. Kuna kozi ambayo nilienda kusoma na ni mzee ndo alinisupport, nikaenda nikasoma. Nimemaliza zangu kusoma miaka 3 nilisoma hiyo kozi. Nikawa nimerudi pale nyumbani, maisha yanaendelea, mamangu anafurahia na kutamani kuona ninatoka kwenye maisha. Yani mama kiu yake kwamba nitoke kwenye maisha, nifanye issue nyingine. Unaona? Yani hataki kabisa aone sijui naulizie kuna dawa moja hivi inafanyaje, hataki mama, hataki kusikia. Anakuambia kaa mbali na hivi vitu, sitaki uguse wala sitaki kusikia. Na mama sisi aliyotubeba kwenye tumbo lake, yani ndo anasema sitaki mjihusishe na shughuli ya mzee wenu, sitaki, nasema sitaki, nasema sitaki. Kwa hiyo msisitizo wa mama ni kusoma, kusoma, kusoma. Na anavyoonekana alikuwa akizungumza na mzee, anamwambia watoto wangu nataka wasome, watoto wangu nataka wasome. Kwa hiyo katika familia ya uzao wa kwanza, yani mama wa kwanza, mama wa pili ambaye ni mama yetu, na mama wa tatu, sisi ndio mama aliyotusisitiza kuhusu shule. Yani mama hana masiana na shule. Ni kweli mama hajasoma, lakini yeye anasema msiposoma mtabaki hapa mking'ang'ania na nyinyi mwanze kutibu watu. Hapana, lazima mfanye maisha yenu tofauti na hapa. Kwa hiyo mimi nilisoma na hata ndugu zangu wengine na wenyewe walisoma. Narudia tena, hii ilikuwa inategemea na mama yeye anasimamaje. Mzee yeye hana time, tuko wengi. Kwa hiyo ni hoja tu za huyo mwanamke kwenda kuziwasilisha kupata fungu ili afanye kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo mama alikomaa kwa ajili ya watoto wake elimu alipewa. Wale ambao wazazi mama zao walikomaa na wao wanataka watoto wao waje wawatibie wawe kama mzee. Mzee aliwapa nafasi kwa sababu kakaangu ndo alikuwa yuko kinara zaidi, kwa sababu ameanza kuambatana naye muda mrefu. Lakini wako wadogo zangu wengine ambao walivutiwa na kazi ya mzee, walipenda kazi ya mzee, walitamani kufanya vitu na mzee. Kwa hiyo wako wanamsupport, wanaanza kujua dawa, na mzee hakuwa mchoyo, lakini moyo wake, moyo wa mzee ulikuwa kwa huyu kaka yetu mkubwa, yani kwenye hilo eneo la mambo ya hizi tiba. Hapo ndipo aliwekeza maarifa yake, muda wake mwingi alitumia kuwa pamoja naye na mambo mengine kadha wa kadha. Lameck anasema basi mimi ninaendelea na maisha yangu, unajua Nilitafuta kazi, kuna kazi niliipata na nilimwambia mzee, na mzee akaniambia hii njia ndo ulioichagua, na mimi nimemwambia mamako nitaifuatiliza hiyo njia. Mimi ni mganga ni kweli, sijasoma ni kweli, lakini haimaanishi watoto wangu wote wasisome. We ni mfano bora na ninakubariki na kubariki unakoenda, na uende ukafanikiwe, uende ukapate kibali. Kwa hiyo mimi mzee alinibariki na mimi niliondoka hapa nyumbani nikaenda zangu kufanya kazi. Nimeenda kupambana na maisha nje ya nyumbani. Hapa nyumbani kiko chakula cha kutosha. Hapa nyumbani mzee hapungukiwi kwa habari ya fedha. Nataka nikwambie mzee alikuwa akiletewa zawadi. Mzee amefanywa vitu vingi. Yaani hapa sisi maisha yetu ni mazuri tu. Kuna wakati mtu unaweza ukasema niende wapi? Kwa nini niende nikateseke? Kwa sababu nilikuja huku kufanya kazi na nikateseka kweli kweli. Lakini yale maneno ambayo mama alikuwa akiniambia, nataka uishi nje ya haya mazingira, nataka uishi nje ya hizi shughuli ambazo mzee wako anafanya. Na ndani yangu mimi pia sikuwa mfuasi wa kutaka haya mambo mzee anafanya. Sio kuongea na mizimu, sio kufanyaje, mimi sikupendezwa na hiyo shughuli kutoka moyoni. Lameck anasema basi niliendelea kufanya kazi zangu vizuri, nikaanza kujitafuta. Nakumbuka nilifika nikaanza kukaa kwa rafiki yangu huyo mmoja, nikapata pesa kidogo, nikapanga chumba changu kimoja, nikaendelea kujitafuta kununua kitu kimoja kimoja, na siku zikazidi kusonga mbele. Siku zimesogea, sikurudi nyumbani miezi kama 8 hivi. Nakumbuka sikio nilipata ujumbe inabidi nirudi nyumbani kwa sababu mzee ananiita. Lameck anasema basi nilifunga safari nikatoka huku nilikokuwa nakaa nikaenda kijijini kwa kusudi la kumuona mzee. Nimefika nyumbani nilikutana na mama. Nikamwambia mama, mzee ameniita, kuna nini? Akaniambia sijui, sijui chochote. Nimemuuliza hajaniambia chochote, anasema nataka kumuona kijana wangu hapa. Nikamwambia kwa hiyo hujagundua chochote, hujahisi chochote, hujamuuliza mama mkubwa, yani huyu bi mkubwa? Akasema hapana, ni ghafla tu, sijui chochote. Nikamwambia sawa. Lameck anasema nilimuona bro wangu, bro wetu mkubwa ambaye ndo yuko, ambaye ni msaidizi wa baba. Nikasalimiana naye pale nini, akaniambia mbona umekonda? Yes, ni kweli nimekonda, unajua harakati tu za kimaisha zimekuwa zinaenda hivyo. Akaniambia sasa wewe Lameck unaenda huko kienyeji, eh? Kwa nini nisikutengenezee dawa? Kutengenezee dawa huko, kama kuna nafasi ya cheo upate. Tunakuja wote tunawatibia hapo, wanapata nafasi, wanapata vyeo, wanapata mali. Wewe uko huko na mtoto uko hapa jikoni, unaenda huko unakondeana hivi. Wewe unatakiwa ufike, wewe ni mtu wa kupewa pesa. Wewe ni mtu akikuona anatakiwa atabasamu. Mimi nimefika hizo level, naweza nikamsaidia mtu ambaye alikuwa hakubaliki, watu walikuwa hawacheki naye, naweza nikamfanyia watu wakaanza kucheka, wakimuona tu wanamfurahia, kila mmoja anamuita kwa majina yake. Sasa kwa nini unaenda kukondeana? Ina maana hupati fedha. Unatakiwa ukikutana na bosi akizungumza nawe aseme, chukua hela kidogo, yeye itakusaidia. Nikacheka. Nikamwambia, nikwambie brother wangu, sijui mimi kwa nini. Unajua haya mambo mimi ndio maana nimewachieni nyie. Yaani mimi sijui, siamini, sielewi. Ndio naona watu wanatibiwa hapa, watu wanapona, wanakuja kushukuru. Sasa mimi sielewi. Lakini mimi naona niko sawa kwa sababu kuna mwanzo wa kuanzia. Haimaanishi kwamba kila kitu kinaweza kukaa kiko kwa ukubwa hata unapoanza. Lazima uanze hatua ndogo ndogo uzidi kukua. Lakini nikwambie, kabla ya kuondoka utanifanyia basi jambo moja. Akaniambia nione, usipate shida, mimi kaka yako nipo. Basi tulicheka. Lakini nikamwambia mbona baba ameniita? Akasema amekuita? Kuna issue gani? Nikamwambia hujui. Ameniita mimi nimekurupuka huko na shughuli zangu haraka sana njoo. Hajakwambia? Akasema hapana. Amekuita kuna nini? Nikamwambia sijui, si ndio nakuuliza wewe sasa. Akasema hapana, mimi sijasikia hizo habari. Sijasikia kabisa.
Nikamwambia basi mimi ndo nimekuja kwa ajili baba ameniita, sijajua wito wake ni nini. Akasema msikilize. Msikilize, lakini nikwambie mdogo wangu kitu kimoja. Maisha ambayo umechagua yanaweza kuwa ni maisha mazuri sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema naona maisha mazuri. Ulipambana, umesoma, mimi sijasoma. Nimekuwa nikiambatana na mzee hapa kila siku, tunaenda huko mikoa mbalimbali mpaka tunasafiri tunaenda nchi ni nje ya Tanzania. Maisha yangu ni kama nimewekeza hapa kwa mzee. And si unaniona? Si unaniona sasa? Nipo na nimepata mke kwa taratibu, unazijua we mwenyewe. Na unaona sasa maisha na mimi maisha yangu yako hivi. Brother hajawahi kuniambia sentence. Mara zote namuona yuko happy. Yani yeye ni mtu ambaye anafurahia haya mazingira. Anafurahia shughuli anazofanya, anafurahia safari. Yani yeye anafurahia kila kitu. Nikamuuliza, kaka, kwa nini unaniambia hivyo? Akasema sasa yani kuna faida gani? Yani kwa mfano hapa mimi ukiniuliza hizi shughuli nafanya, mapambano unayoyafanya yana faida gani? Nikamwambia wewe huoni faida. Huoni faida? Mbona mimi naona faida, naona ni kitu kizuri, mnasaidia watu, lakini sio tu kusaidia watu, lakini naona pia mnapata pesa, kwa sababu sinaona watu mpaka wafanyiwe kitu wanaambiwa tu kiasi fulani. Si ndio hizo shughuli? Akasema sasa hii shughuli ni ya mzee, sio ya kwangu. Hii kazi ni ya mzee, sio ya kwangu. Kwa hiyo yeye ndo anayetamka na hizo pesa wananikabidhi mimi. Si wanakabidhi hizo pesa kwa mzee? Nikamtazama sana kakaangu. Nikamwambia tutaongea. Mimi na wewe tuna mengi sana kuzungumza. Akaniambia kweli kabisa, pata muda tukae tuzungumze. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Lameck leo siku ya kwanza ya mkasa huu. Toka hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunaiwasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Anaitwa Lameck, simulizi mpya ambayo tumeianza siku ya leo. Lameck anasema basi mimi nilikuwa nimekuja kikubwa kuitikia wito wa mzee, na kweli baadaye nilipata nafasi ya kuzungumza na mzee, na mzee akasema asante, umeitikia wito wangu kwa haraka, umefika hapa kwa haraka. Nikamwambia babangu, ukiniita popote pale baba, nitafika kwa wakati. Akaniambia mzee wangu, elimu imekusaidia sana kijana wangu. Mtu mmoja alisema elimu ni ufunguo wa maisha kabisa. Wewe una tofauti sana na wenzio. Elimu imekushape, elimu imekufanya umekuwa smart, elimu imekufanya unajitambua, elimu imekufanya wewe umeongeza thamani yako. Ni maneno mazuri kwa mzee kumtamkia kijana wake kama haya. Nikamwambia asante sana baba, ninashukuru sana kwa support yako pia, maana hapa nilipofika una mchango mkubwa sana kwangu. Akasema ni kweli mwanangu, na wewe umeonyesha bidii. Bidii umeonyesha kwa sababu sijapataga malalamiko. Wewe ni kijana ambaye sijapata cases nyingi. Umenyoka. Napenda maisha yako mwanangu. Ninavutiwa na maisha yako. Hata wadogo zako hawa sasa ambao na wao walikuwa wanazembea zembea, wanapokuona wanataka kuwa kama wewe. Nikamwambia baba asante, nashukuru sana. Lameck anasema basi mimi nimetulia na ngoja wito wa mzee wangu, anataka kuniambia nini. Nakumbuka mzee aliniambia nimeandaa chakula nataka tule pamoja mimi na wewe. Nikamwambia baba asante, ni habari njema sana. Hata hivyo hatujala pamoja siku nyingi. Kumbuka ni kweli hatujala na baba siku nyingi kwa sababu mimi nimekuwa zaidi niko nasoma. Kwa hiyo natoka narudi hivyo, nikirudi baba yuko busy, naweza nikarudi baba ameondoka ameenda kwenye shughuli zake na brother. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Nikamwambia ni kweli baba hatujapata chakula siku nyingi. Nikamwambia sasa itabidi nikamwambie mama basi aandae. Akasema Hiki chakula nimeshaandaa mimi mwenyewe. Nikamwambia, wewe baba umeandaa? Akasema yeye, chakula kwa ajili ya kijana wangu nimekiandaa mimi mwenyewe. Hiki chakula ni maalum kwa ajili yangu mimi na wewe. Nikamwambia baba, sawa, nimekuelewa. Lameki anasema basi tulikaa hapa tukazungumza na baba, na kweli kuna chakula kililetwa na mmoja ya mtu ambaye ni mjakazi wa mzee. Yaani mzee ana mdogo wangu, ana kaka yangu, lakini ana watu wake. Huyu mtu mimi naelezwa, yani huyu mtu mimi naelezwa, naambiwa yani baba akiwa bado hata kuoa hajaoa, huyu mtu alikuwa naye. Ni rafiki, ametoka kwenye urafiki, amekuwa ni ndugu. Yani ni mtu wake wa karibu sana. Lakini sio kwamba yeye ana uwezo wa kutibia, hapana. Yani yeye yuko tu pembeni ya baba, anamsaidia baba. Mtu yule wa kumwambia nenda hapa, nenda hapa, huyu ndo anamjua baba, anajua kila kitu kuhusu baba, anajua. Alileta kitu amekishika, amefunika na chungu. Basi mimi nikawa nimetulia hapo, kaletwa huyo mzee akafunua, nikaona kama nyama. Kwa nini nasema kama nyama? Kwa sababu zimewekwa kwenye mfumo kama wa mishikaki. Yaani vimishikaki, vimishikaki. Alafu vile vimishikaki vidogo vidogo vile vinauzwa 500 kama siku hizi unaweza kukuta vinauzwa 300. Vile vinyama vidogo dogo vile vimewekwa kwenye mishikaki, si unavijua vile? Vile sasa ndio vile. Lakini kama kingine nakiona kama sio kinyama, yani kama kuna nyama na kingine sio kinyama. Alipofunua paka ikaonekana harufu nzuri sana, na harufu ambayo nilikuwa nikisikia ni harufu ya tangawizi. Yaani nasikia tangawizi ambayo imepikwa hivi, yani kama imetengenezwa vizuri, kwa hiyo kiharufu kizuri sana cha tangawizi. Basi mzee akasema, umeona sijataka mabobo maugali, nimekuandalia mwanangu chakula kizuri hiki tule pamoja. Nikamwambia baba asante. Basi yule mzee akatoka, tukabaki na baba. Baba alikuwa ananitazama kwa makini sana. Yaani wakati anazungumza ananitazama kwa makini sana. Na mimi nilikuwa makini kwa kila sentensi anayoniambia, kila sentensi, kwa sababu mimi sijui kwa nini baba ameniita. Basi mzee akasema, kula mwanangu. Nikamwambia chakula hiki baba kinanukia sana. Ni nyama gani hii? Akaniambia ni nyama ambayo ukila sasa utatamani kula kila siku. Chukua. Nikachukua kimti kimoja. Nikamwambia nahisi kuna nyama hapa, hiki kingine sijui. Akaniambia ni tangawizi hiyo. Ni tangawizi. Kipande kimoja unapata nyama, alafu unatafuna na tangawizi yake. Cha pili unapata nyama, unatafuna na tangawizi yake. Nikamwambia mzee, mishikaki ni special. Akacheka akasema huwezi kaziona huko mjini hizi. Hizi ziko huku tunazitengeneza, hizi tumezitengeneza maalum. Nikamwambia sawa, kweli. Mimi nikala ile nyama, kweli nyama ya kwanza laini, tamu, yani imetengenezwa vizuri. Unakula na tangawizi, unakula kipande, unakula na tangawizi, ikawa hivyo. Nikapenda. Nikapenda, nikala ya kwanza, nikala ya pili. Baba akana nitazama. Nikamwambia sasa mbona wewe huli? Baba, mbona wewe huli? Akasema hii niliandaa kwa ajili yako. Nikamwambia baba, uliandaa kwa ajili yangu, nimalize zote hizi? Akaniambia ndio, maliza zote hizi. Basi unajua huyu ni mzee wangu, ni babangu, na nampenda sana mzee wangu. Nilikula, nilikula na nikamaliza. Nilipomaliza akamwita yule mzee, yule mzee akaja akachukua sahani na chungu chake akatoka. Akaniambia basi mwanangu, furaha yangu ni kuona kwamba umepata chakula pamoja nami. Nikamwambia baba asante, nimefurahi baba, hatujala chakula Muda mrefu sana. Kwa hiyo hiki ni kitu cha thamani sana kwangu. Ndipo baba akaanza kuniambia, vipi huko urudi, unakuwa huko muda mrefu? Nikaambia ni kweli baba, kwa sababu unajua ndio nimefika hapo, unaanza kutengeneza mazingira kuaminika pia na watu. Akaniambia, hujawahi hata siku moja kuniomba mzee wangu, wewe unawasaidia watu wengi wenye matatizo, mbona mi mambo yangu hayaendi? Mbona mi mambo yangu hayaendi? Mbona hujawahi kuniambia nisaidie na mimi huko mambo yangu ya kazini? Mimi nilicheka tu. Akasema usicheke, nataka nipate majibu. Alinitajia ndugu zangu ambao ni watoto wa baba yani. Akamtaja mmoja, akasema kwa mfano yule unaona alienda kufanya shughuli yake kule, alipokuwa anaenda aliniambia, mzee nipe kitu, nipe kinga, nipe dawa nini, akafungashiwa. Lakini wewe hujawahi kuuliza wala kutaka chochote. Nilimwambia baba, yani baba, unajua nilivyoenda shule ninaamini katika bidii. Yani naamini tu nikifanya bidii nitakubalika. Naamini tu nikifanya bidii kazi yangu itaonekana. Akasema nimekuelewa mwanangu. Basi mimi nikushukuru, ngoja niendelee na ratiba nyingine. Nikamwambia asante sana baba, asante. Lakini sikujua mzee alichoniitia ni nini. Yani kwa nini niitwe hivi kwa haraka haraka nitoke kazini nije huku kwa mzee? Nilipotoka pale nilimkuta bro ananingoja. Yani maana hii ni chumba maalum cha baba, yani ofisi maalum ya mzee wangu. Bro alinifuata akaniambia, mmekuwa na kikao kirefu, naona vyakula vinaingia. Ni nini hicho alikuwa ameleta? Nikamwambia kaka, yani nimekurupuka huko naacha kazi na kuja huku, sijui nasema mzee anataka kuniambia nini. Hajaniambia chochote. Sasa mbona mmetumia muda mrefu? Anasema tu alikuwa ananiuliza vipi kuhusu huko, mbona huji, una matatizo gani na vitu kama hivyo, lakini tumekula pamoja. Akasema ni nini hicho alichokuletea? Mimi nikamwambia bro, aliniletea chakula. Kimepikwa wapi iko chakula? Bro aliniuliza. Nikamwambia sijui kapika mama mkubwa. Sikujieleza kiundani zaidi kwamba mzee amesema hiki chakula amekiandaa mwenyewe. Hakusema chakula kimeandaliwa kama nilivyokuambia maelezo yake alivyosema. Ina maana kile chakula hakijaandaliwa pale. Lakini hiyo sentensi sikumwambia. Brother akaniambia, kwambie mdogo wangu, kama umechagua kuishi maisha yako ambayo umeyachagua, nimekwambia ni maisha mazuri, maana unajua nini unachokipigania. Kuwa makini sana mzee anapokuita, angalia sana chakula anachotaka kukupa. Nilishtuka. Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema mzee kuna vyakula akitaka kukupa ni bora uzuge unavyoweza, lakini usiruhusu hicho chakula kikapita kwenye kinywa chako. Nikamwambia unamaanisha nini? Na je, hivyo ni vyakula gani unavyozungumza na vina maana gani? Huyu ni mzee wangu, naweza nikakataa kula chakula ambacho ameniletea? Akasema kwa sababu kuna maisha umeyachagua. Nikamwambia nini maana ya haya unaniambia? Je, hicho chakula nikiletewa ni chakula cha aina gani? Akaniambia usije ukala chakula kiko hivi, kinakuwa kama mshikaki, kina nyama, kina tangawizi, alafu haujui kilipoandaliwa, hakiandaliwi hapa, kinaandaliwa mbali. Nilishtuka. Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Kuna kitu gani ambacho mimi sikijui? Akasema sio kuna kitu ukijui. Mimi namjua mzee. Nimefanya kazi na mzee muda mrefu. Tangu nikiwa mdogo. Nimeanza kukaa naye hapa, si nimemaliza darasa la 7. Niko naye, nasafiri naye. Ndio maana nakwambia sikuwa nakuita kukupa chakula cha namna hiyo, kataa. Usikubali. Nikamwambia kina maana gani? Akaniambia siwezi kuzungumza zaidi, ila nimekwambia yashike hayo. Mimi ni kaka yako, nakwambia ukweli Ambao usitaki uingie kwenye matatizo. Lameck anasema kitu ilinisumbua sana kwa sababu mimi nimekula hicho chakula ambacho anasema. Na kweli kwa maelezo ya mzee, ina maana kile chakula hakijaandaliwa hapa nyumbani. Na mzee alivyokuwa anazungumza alikuwa ananiambia sentensi, wewe umekuwa kijana mkubwa, tunapozungumza mimi na wewe sio unaenda kumwambia mama yako. Hii sentensi mzee aliniambia. Yaani level ya kielimu niliyokuwa nayo, utu uzima pia ambao ninao, sipaswi kila kitu kwenda kumwambia mama. Yaani mama 1 2 3 alizuia hayo mazungumzo nisiende kumwambia mama, kwa sababu anajua namna gani ambavyo mimi na mama tuko karibu. Niliogopa kwa sababu hakunifafanulia nini maana ya kile chakula ambacho nimepewa. Je, mzee aliniita mimi nipate tu kile chakula, na hichi chakula ukila nini kinatokea? Niliogopa. Nilishindwa kunyamaza. Mama aliponiuliza nilimwambia mama, nahisi kama kuna kitu hakiko sawa. Mama akaniambia kitu gani? Na mzee wako amekuita, alikuwa anakuambia nini? Nikamwambia mama hajaniambia chochote. Nikamweleza kile ambacho kimetokea. Mama alishtuka sana. Akaniambia, lakini Lameck, imekuwaje mpaka umeanza kukaa na kula chakula? Nikamwambia mama, nawezaje kuacha kula chakula wakati hicho ni chakula cha baba amekiandaa? Yaani nawezaje kukataa chakula cha mzee? Akasema unashindwaje kukataa chakula cha mzee? Wewe hujui babako ni mchawi? Hujui babako ni mganga? Aliniambia sentensi mbili kwa mara moja, baba ni mganga, baba ni mchawi. Nikamwambia mama, unamaanisha nini? Nini unachomaanisha? Nakumbuka wakati tunaongea na mama, mama alisense, yani kama alihisi mimi nataka kuongea. Mama alinifumba mdomo kwa vidole vyake, yani shh, akanifumbisha mdomo, akatulia kama akawa anasikilizia kitu. Akaendelea kuniambia nyamaza. Sijui nini alikisikia, kwa sababu mimi binafsi sikusikia chochote. Yani mimi nilikuwa naongea kwa sababu huku tuko nyumbani kwetu. Yani hapa tuko kwenye kaya yetu, mimi tunaishi na mama na wadogo zangu kama ambavyo nimekueleza toka mwanzo. Na sikusikia kitu. Lakini mama alitulia, alikisikilizia, akaniambia, yani namuonyesha ishara kwamba kuna nini? Kuna nini? Mbona sielewi kuna nini? Alizidi kuniambia, shh, nyamaza. Haya anatueleza ndugu yetu rafiki anaitwa Lameck katika siku njema ya leo. Jamani, huyu Aaron sasa aniache. Tuko na Lameck katika siku njema ya leo. Msikilizaji, huu ni mkasa wa kipekee sana. Karibu usikilize, karibu na kesho uendelee kufuatilia mkasa huu wa kipekee na utayasikia mengi ambayo pengine hujawahi kuyasikia. Zaidi nikutakie usiku mwema.